Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwani yeye ndiye mneemeshaji mkubwa na ndiye anayetukadiria na kutusahilishia na kutuongozea mipango yetu yote, na yote tunayoyapanga yeye ndiyo anayoyakamilisha. Sema al-abdu fi tafkir warabbu fi tadbir. Siku zote mja yeye yuko katika kufikiria nipange hiki na kile na kile, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga yale mambo unayoyapanga wewe. Lile unataka liende hivi limegeuzwa, na kwani mwenyewe amelitoa katika, amelipeleka anapotaka yeye. Shukrani ni kwamba tumekutana tena katika hali ya afya, tuko katika uhai na afya, na tuko katika tukio kubwa la kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni mkusanyiko wa kumkumbuka shekhe letu. Ni mwaka wa kwanza kumkosa hapa, ni mara ya kwanza kumkosa maulidini Sheikh Bashir. Mwaka jana baadhi ya wanafunzi wengi hapa niliowaona sijawaona mwaka jana. Mwaka jana nilisoma na Sheikh Bashiru maulidi. Nimefurahi kuona maendeleo, kuona hatua, kuona mshikamano kwamba waliokuwa hawapo wamekuja. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi ndio wenye kuwafufua maiti waliokufa wafu, na sisi ndio tunawaandika yale walioyatanguliza. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshuran iqra kitabak. Zote zinahifadhiwa zile ma qaddamtum, nasema ma tuqaddimu min khairin huwa khairan wa a'zama ajran, yote unayotanguliza ya khairi. Na nadhani hakuna khairi kubwa zaidi ya kusambaza elimu, zaidi ya kutoa elimu. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ndio? Na Mwalimu Bashiru amesomesha, amewekeza katika elimu, amewekeza vizuri sana. Kwa hiyo kikapu chake ni kizito. Lakini pia wa atharahum, athari walioziacha. Athari ni hizi, kama sio yeye tusingekutana hapa katika maulid, eh? Kama sio kusomesha na kukita hapa na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuweka ili jambo la watu kukutana kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ni athari zake. Kumwenzi na kumfurahisha na kumuongezea baraka na daraja na thawabu Huko alipo ni kuendeleza haya aliyoyaanzisha na yale alikuwa amelenga afanye nini. Ni jukumu la wanafunzi kushikana, mkawa wamoja, mkamwenzi mwalimu wenu. Hata furaha akisikia nyinyi mumeacha madrasa yake, wakati mmepita hapa mkajua muna majukumu ya nyinyi kuwa pamoja na kusikilizana na kuangalia kuna lipi la kufanywa ili madrasa yetu Al-Ghazali izalishe. Madrasa yetu Al-Ghazali isiondoke jina la mwalimu wetu. Kuna changamoto gani tukae na wazee, musiachane. Hatofurahi wala hataona, hatasikia, hatakuwa na amani pakipotea athari yake. Hii athari ndio itakuwa inampelekea kila siku. Tunaambia idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya. Hapa iko ilmun inatakiwa iwe yuntafa'u bihi, isikatike. Kila ikiendelea hapa kusomeshwa, pakiendelea kutoka wanafunzi, ina maana anamegewa, anapelekewa, anajaziwa, anapandishwa daraja, anaongezewa. Huu ni wasia wangu kwa wanafunzi wake, mushikane. Najua penye jaili zilizotofautiana panakuwa na ugumu sio kushikana, kuwasiliana na kuwa karibu, lakini ni jukumu lenu kuwasiliana na kuwa karibu na kuwafuatilia, kujulia kwa ajili ya mwalimu wenu. Hadhara mara hii naona imekuwa kubwa zaidi kuliko mwaka jana. Mimi nimehudhuria mwaka jana, miaka ya nyuma hiyo mingine sijui, sijafika, lakini hadhara naona watu wamemuitikia, na hii ndo dalili ya saada, hii dalili ya kwamba huyu alikuwa ni mtu wa kheri. Nasema i'mal li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani, jitengenezee mwenyewe utajo wako utakaokuja kutajwa baada ya kufa, aidha uwe mzuri ama waliyadhu billahi kutengeneza kumbukumbu ambayo sio hizo, zinapotea hazibaki. Lakini kutengeneza kumbukumbu nzuri ni kama mfano wake wa Sheikh Bashir. Ndio tumeacha ya kwetu kuja kwenye maulidi ya mwalimu ambaye alifanya kazi. Ni furaha kwangu kwamba mwaka jana tulisoma pamoja, walikuwa kama namuaga, nilibahatikiwa kuja kumzika na nikabahatikiwa kuja katika 40 yake. Alhamdulillah, alikuwa ni mtu mwema. Sheikh Bashir alikuwa na upendo mkubwa sana. Sheikh Bashir alikuwa anaongea elimu. Ukitaka kuwa rafiki na yeye uongee na yeye masuala ya kielimu, lakini sio masuala mengine ambayo hayapo katika elimu. Kwani mtu, kwa mimi nilivyomuona kwa karibu, hakubali kabisa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itiwe dosari, hususan mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tunajua alivyopigana na mawahabi hapa. Alikuwa ni mwiba kabisa na hawa maanswari msunna usiompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alikuwa mwiba na yeye ndo alisimama kajitolea. Ama alikuwa simjui vizuri, si ndivyo alivyokuwa Mwalimu Bashir? Sasa unafikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamwacha? Watamlipa. Mtume alisema almar'u ma'a man ahabba, na sote tunamshuhudia. Watu 40 wakimshuhudia mtu mwema ni mwema. Ingekuwa si mwema tungekuwa tumesarambaratika, hata ile hii hafla isingekuwepo humu ndani. Tuige kutoka kwake na tuendeleze aliyoyaacha, tumtengenezee athari, elimu isomeshe na athari zake zitanuke. Kila anayesomesha sehemu huko asomeshe, kila akisomesha yeye atapata thawabu na mwalimu wake zitamwendea. Ndo ilmu yuntafau bihi, inakuwa na silsila.
Na hapa nimemwona Sheikh Abdallah ambaye wamemtawaza kuwa mudir wa Madrasatul Ghazali. Mwanzo tunamwombea sana na naomba mumshike, sababu yeye ndo kichwa cha madrasa. Tumjue ana changamoto gani, tujue anahitaji kusaidiwa wapi ili madrasa isimame, tuelewe kwamba kuna nini na tumsimamie. Kwa umri anaonekana ni mdogo, anahitaji ushauri wa karibu, anahitaji sanad ili kuweza kukisimamisha chuo na kuleta tija na kutanua, kukipanua zaidi, kilete ilmu ya mustawa mkubwa zaidi. Siku zote tunaangalia maendeleo ya mbele, tusikubali kubaki pale pale. Ukikubali kubaki pale pale, basi wewe huna maana. Inshallah, wakati umebana sana, ya kuzungumzwa ni mengi, lakini kama tulivyokutana hapa na kama nilivyoongelea kuhusu wanafunzi wa Sheikh Bashiru, basi hili am kwa Waislamu wote, tupeeni waadhi, tupendane, tushikane, tuondoshe chuki zetu, tuondoshe baghdha na tuifuate aya ya Mwenyezi Mungu anasema, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, musigombane mutafeli na nguvu yenu ya umoja wa Uislamu itapotea. Katika kila sekta au katika kila eneo, ikiwa ni kifamilia, ikiwa ni jamii, ikiwa ya kata, ikiwa ya umma, ikiwa ya wanafunzi, kila sehemu yoyote ambayo watu wanatakiwa watatue. Changamoto ni kutatua, changamoto sio kutengeneza. Huwezi ukajenga sehemu ambayo haina msingi, na msingi ni umoja na uelewano. Sehemu yoyote kukiwa na uhasama, huwezi ukajenga chochote juu yake, inakuwa ni kama ardhun ambayo haina rutba. Utapanda, utamwagia maji kidogo tu inakauka, mazao hayastawi. Msingi mkubwa ni maelewano, na tumeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, kitu cha kwanza aliwatengenezea umoja, undugu baina almuhajirina na ansar, na akatengeneza undugu pamoja na Mayahudi na makafiri walikuwa katika mji wa Madina, ikatengenezwa kama undugu, ndipo iliposimama dola ya Kiislamu. Lakini tukiwa kila mtu kivyake, kila mtu na mawazo yake, hatutaweza kujenga lolote na hatutaweza kuteremshiwa rehma yoyote. Tunajua kama kaumu Musa walikataliwa kuteremshwa mvua kwa sababu ya watu wawili waligombana. Watu wawili walifungiana mdomo, mvua ikakatwa kabisa. Mpaka Nabii Musa anakwenda kwa Mwenyezi Mungu kuomba mvua, hali imekuwa tete, ambaye kuna watu kwa wamefungiana midomo, siteremshi mvua mimi. Wangapi tumefungiana midomo sisi? Wangapi hatusemezani? Ndugu, marafiki, na watu wa mtaa mmoja, majirani. Hukuki zote zile ambazo Uislamu umetuamrisha kihakika hatuzitekelezi na hatuzipi haki zake. Na Mtume anatuambia waati kulla dhi haqqin haqqa. Uislamu kila mtu anampa haki yake. Ni sisi kutaka kujua haki ni zipi na kutotaka kuzijua. Tusomeni na vyanzo vyetu vya kusomesha madarisi haya tuyasimamie, ndio anatutengenezea maadili, ndio anatufahamishia watoto wafanye nini, ndio anatusomeshea na kueleza watoto wetu na vijana na watu wazima maadili yetu, mila yetu ya Kiislamu. Tunasema tunaifuata mila ya Ibrahima hanifan, lakini sasa huku tunakuwa na chuki, huku tunakuwa na ugomvi, huku tunakuwa na baghdha, tunafanyiana mabaya, tunadhulumiana, tunarogana, yani tunatakiana mabaya, watu wanatambishiana, wanawekeana mahsusi, yani Kwa maksudi kumkwamisha mwenzie kwa sababu yeye na yeye haziendani. Tutakaa vipi meza moja tuseme njoo tupange? Wanasema darul mafasidi aula min jalabil masalih. Mwanzo ondoshe uchafu ndo ulete maendeleo. Huwezi ukaleta maendeleo. Tupige mfano mara nyingi tunasema una alsa, unatumia dozi ya vidonda vya tumbo, kisha unakula pilipili na ndimu na limau, unategemea unafanyaje? Utaipona vipi hiyo alsa? Tuache mwanzo kula ndimu, limau, alafu tuangalie dozi ya kuponya alsa ni ipi. Lakini tukiendelea namna hiyo kwamba tuna vurugu bado tunasema tunataka umoja, itakuwa tunazungumza maneno ya mdomoni ambayo hayajatoka moyoni, hayawezi kuathiri, athari yake inakuwa ndogo. Nasema alkalamu min alqalbi ila alqalb wa min alfami ila aladhan, maneno kutoka kwenye moyo, yani maneno ya ukweli, ila alqalbi, yatafika kwenye moyo. Lakini min alfami, yakiwa yametoka mdomoni, lakini unajijua ya mambo unayosema mimi mwenyewe siyafanyi, yatabaki masikioni, yatabaki, hataweza kuathiri, kwa sababu ndo anasema shekhe mwenyewe anasema maneno yeye mwenyewe ya kwake 1 2 3, yale atakuachia pale pale. Kwa hiyo tutengenezeni, tujitengeneze sisi wenyewe mwanzo tabia zetu na tuzifanyie kazi tuliyoyasoma, kwani nguvu yetu ipo katika umoja wetu, na umoja wetu utakuja wakati tutakapokuondosha ikhtilafu zetu na uhasama wetu na ugomvi wetu. Tusirithini magomvi ya wazee, tujaribu kuzima, tusiwe ni watu wa kuwasha. Imam Ali anasema alfitnatu naimatun laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, Mungu amlani atakayekuiwasha, atakayekuchochea fitna ienee katika ardhi. Inshallah, na nimekamilisha waadhi, kwa sababu maulidi bila kuedheana na kuambizana tunakuwa hatujakamilisha, ni kiungo katika maulid. Na tukiambizana tuyafanyieni kazi, tujaribu kila mtu kwa nafasi yake. Kama una uwezo wa kufanya hayo, kupatanisha wenzio, una uwezo wa kushikanisha watu, basi fanya hivyo. Linamal idha qulna wa illa fa innana satamdhi bina
A'maruna fi takallum, tuyafanyeni kazi tunayoyasema, lakini kama hatuyafanyi kazi, satama fi takallum, umri wetu utaishia katika kuzungumzwa, umri wetu utaishia katika maneno. Yule akasema vizuri, yule akamkosoa nani, yule akampigiza nani kule, mbona akamlenga yule, mbona ya jioni, mbona yule. Tutabaki hapo kila siku tunaedheana, lakini tunakuwa kama tunatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu tunasema maneno hatuyafanyii kazi, yanabaki maneno. Tunarudi tena, tunarudia tena maneno, tunarudi tena, tunarudia tena maneno, lakini tukiyaweka katika, tukiyafanyia kazi, leo tutalizungumza moja, tulifanyie kazi, kesho tutalizungumzia jingine, litafanywa kazi, kesho kutwa la tatu litafanywa kazi. Tutakuwa tunarekebisha mambo mingi sana. Tuondosheni kibri, tuondosheni hasad, tuondosheni ujbi, tuondosheni kibria, ria, tusomeni tasawuf, ndio tatuwezesha kufanya haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.